Kuna wengi bado wanajiuliza, hawajaamini kwamba je, CNPSC iko inapigana ama haipigani? Ni masuala ambayo nimeyapata mengi sana. Kwa nini mzee anashindwa kuingia Bukavu? Shida iko wapi? Raia wanaulizia.
Ni vita, sio lazima kuambia watu kwa nini hatuyaingia katika mji wa Bukavu, lakini ni vita. Unajua M23 RDF wakati waliingia Goma walifanya miaka 2 kusudi waingie Goma. Na vita ni hesabu. Hiyo mambo ambayo tuko tunafanya ni mojawapo wa hesabu ya kuingia katika mji wa Bukavu. Hautaingia mji wa Bukavu na unaacha Nyangezi. Hautaingia katika mji wa Bukavu na unaacha adui iko kando kando. Ina maana tunakamata planification ya kudhibiti kando kando za Bukavu kusudi tuwe na assurance ya kuingia Bukavu bila kupata pingamizi yoyote. Hiyo ni strategia ambayo sisi tumekamata. Watu wasiwaze kama tufanye vita, tunafanya vita. Na vita inasikilika. Ukiuliza watu wenye wako Nyangezi, ukiuliza watu wenye wako Bukavu watakwambia kama CNPSC tuko tunafanya vita. Tena vita kali. Tariki 17 za mwezi wa 3 tulianza kufanya mapambano ambazo tulianza kufanya. Adui wakati alitoka Nyangezi alitaka baada ya yeye kuona kama sisi tunamfungia njia kupita Mplena Ruzizi hapa kwenye tuko barabarani, adui aliwaza akamate njia ya kupita Kaziba aingie Rurambo, Rurambo apite maeneo ya Minembwe. Lakini tariki 17 tulipata hiyo habari, tukaenda kumvuruga pale Rurambo. Rurambo ni milimani mwa mji wa Kaziba, tukamvuruga pale, tukamsukuma mpaka tukamuingiza katika mji wa Nyangezi. Ilipofika hapa majuzia tukafanya tena mashambulizi. Hivi tumefanya sasa mashambulizi matatu: Nyangezi, Nyantende na Momosho. Na mpaka hivi shambulizi zinaendelea mu maeneo kama hayo. Tuliamua kufungua fro katika mji wa Bukavu au kando kando ya Bukavu.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Yes, karibu sana ndugu watazamaji. Hapa tuko na Kibenge TV, tuko na Ubembe TV, tuko na Baraka One TV. Sasa kama mnavyojua, tupo katika harakati nyingi sana. Na hapa niko plane ya Ruzizi. Na plane ya Ruzizi ndiko kuna mambo mengi yako yanafanyika, ndiko kuna sentire kubwa ya naweza zungumzia ya CNPSC. Watu ambao wanalinda kuanzia plane ya Ruzizi yote, Sud Kivu yote wanakuwa wako wanadhibiti. Kuna mambo kadhaa ambayo yamefanyika siku tatu ambazo zimepita. Mapigano ambayo yamefanyika maeneo ya Nyangezi, Wamlema na sehemu zingine, na tukaona ni vizuri sana kama tutakuja kutembelea haya maeneo. Ukiachana na Operation Saidia Muzalendo ambayo tuko tunafanya kuanzia plane ya Ruzizi na Fizi kote, ni vyema kuiendeleza kokote. Hii tunafanya kwa ajili ya kuisupport nchi, pia kuwasupport wazalendo ambao wanajitolea kupigana kwa ajili ya taifa letu. Sisi wote kama unavyoona ni wazalendo. Kuna wengi ambao pia unasema kwamba Rajabu labda amebadilika kidogo, lakini ni hivyo. Na tumekuja hapa tupata nafasi ya kuweza kuzungumza na msemaji wa CNPSC, kiongozi Dalto Wabwela. Kuna mambo kadha ambayo atayazungumzia kuhusiana na vita ya Nyangezi, vita ya Wamlema na jinsi wako wanaendelea na mikakati kwa ajili ya kuweza kuimarisha usalama maeneo ya Kivu ya Kusini, pia ikiwezekana Kivu ya Kaskazini na hata kuichukua nchi nzima. Na bila kupoteza muda, na tupo kwenye kambi hii hapa ambako kuna kila kitu. Na kiongozi mwenyewe sasa, mbona sina kiti hapa kingine cha kukalia? Yeah, family na kitu kwa interview ya dakika 15 30. Na kiongozi mwenyewe ambaye tutazungumza naye yuko hapa kama jinsi mnavyomuona na wengi wanamjua. Dalto sio mgeni kwenye vyombo vya habari. Wengi wanamjua, wengi washawahi kupata interview zake. Moja ambayo iliweza kutrend sana ni ile ambayo alizungumzia Baraka kuhusiana na vijana ambao wanaweza kukimbia kupanda boti kwenda Tanzania. Akasema kwamba hakuna kijana wa kukimbia, inabidi wote wabaki hapa hapa waweze kupigana. Na kuna mambo mengine mengi leo tutakwenda kuyasikia tofauti na yale ambayo aliyazungumza Baraka. Hapa tuko kwenye kambi ya kivita. Ukisikia vita huku ndo kwao na vita. Kiongozi jambo. Baraka One TV leo imekuja hapa, Kibenge TV, Ubembe TV, Ngioji TV, B1 TV. Kuna taarifa ambazo tumezipata kulingana na vita ambayo iko inaendelea maeneo ya Nyangezi na sehemu zingine tarafani Fizi. Na wewe pia ni msemaji wa CNPSC.
Kwanza kabla ya yote tumekuja na Operation Saidia Mzalendo. Hizi hapa ni unga ambazo tumeleta kwa ajili ya operesheni hii, na tunaifanya hivi ili kuweza kusaidia sisi vijana na wale ambao wako wanatuangalia pia kupatia wazalendo ambao wako wanapigana. Una kauli gani kwanza kuhusiana na Operation Saidia Mzalendo?
Operation Saidia Mzalendo ni operation nzuri. Kwanza hata ni shukuru Mungu, hata niwashukuru kwa sababu kufanya kitendo kama na hiki ni kujitoa.
Yeah.
Na hii ni mojawapo ya kupigana pia, sababu sisi sote hatuwezi enda ndani ya shamba la vita kukamata silaha na kupigana. Ukifanya mchango wako wa chakula na wewe unapigana moja kwa moja, sababu hautaenda ndani ya vita bila kula.
Yeah.
Na sisi watu wa vita huwa tunasema hakuna risasi yenye kuwa na nguvu kama vile risasi njaa, sababu risasi njaa ni risasi ambayo haikuwake na jeraha, haina jeraha ile ambayo tunasema blessé. Risasi njaa haina blessé. Kwa hiyo nashukuru kwa mchango na nashukuru kwa msaada. Hiyo ni roho ya kizalendo. Asante.
Yeah. Tupatie kifupi ya mambo ambayo yamefanyika kuanzia juzi maeneo ya Nyangezi na tuanzie Nyangezi afu tutaingia tarafani Fizi.
Kwanza tariki 17 za mwezi wa tatu tulianza kufanya mapambano ambazo tulianza kufanya. Adui wakati alitoka Nyangezi alitaka baada ya yeye kuona kama sisi tunamfungia njia kupita Mplena Ruzizi hapa kwenye tuko barabarani, adui aliwaza akamate njia ya kupita Kaziba aingie Rurambo, Rurambo apite maeneo ya Minembwe. Lakini tariki 17 tulipata hiyo habari, tukaenda kumvuruga pale Rurambo. Rurambo ni milimani mwa mji wa Kaziba, tukamvuruga pale, tukamsukuma mpaka tukamuingiza katika mji wa Nyangezi. Ilipofika hapa majuzia tukafanya tena mashambulizi. Hivi tumefanya sasa mashambulizi matatu: Nyangezi, Nyantende na Momosho. Na mpaka hivi shambulizi zinaendelea mu maeneo kama hayo. Tuliamua kufungua front katika mji wa Bukavu au kando kando ya Bukavu.
Yeah. Kuna wengi bado wanajiuliza, hawajaamini kwamba je, CNPSC iko inapigana ama haipigani? Ni masuala ambayo nimeyapata mengi sana. Kwa nini mzee anashindwa kuingia Bukavu? Shida iko wapi? Raia wanaulizia.
Ni vita, sio lazima kuambia watu kwa nini hatuyaingia katika mji wa Bukavu, lakini ni vita. Unajua M23 RDF wakati waliingia Goma walifanya miaka 2 kusudi waingie Goma. Na vita ni hesabu. Hiyo mambo ambayo tuko tunafanya ni mojawapo wa hesabu ya kuingia katika mji wa Bukavu. Hautaingia mji wa Bukavu na unaacha Nyangezi. Hautaingia katika mji wa Bukavu na unaacha adui iko kando kando. Ina maana tunakamata planification ya kudhibiti kando kando za Bukavu kusudi tuwe na assurance ya kuingia Bukavu bila kupata pingamizi yoyote. Hiyo ni strategia ambayo sisi tumekamata. Watu wasiwaze kama tufanye vita, tunafanya vita. Na vita inasikilika. Ukiuliza watu wenye wako Nyangezi, ukiuliza watu wenye wako Bukavu watakwambia kama CNPSC zetu tunafanya vita. Tena vita kali.
Yeah. Swali jingine kabla tujaenda tarafani Fizi, tunaomba maeneo ya Uvira. Juzi kumesemekana kati ya FARDC, baadhi ya FARDC wanataka kuchukua commandment. Wazalendo ni wengi, kwa hiyo wanataka wao ndo wapande juu na waanze kukomande hii maeneo yote, na hii inaleta paniki kwa wazalendo. Hili swala mnalichukuliaje?
Unajua sisi wazalendo tunatofautiana. Wakati sisi tulitoka Fizi tulifikia Uvira na sisi pia. Lakini baada ya kuona kulikuwa confusion ya masase kulia, kulikuwa wizi ulikuwa kupitiza kabisa, tukaamua kutoka kule twende tukue huku kuma front. Na kuna wandugu zetu wazalendo pia ndio ambao wako mule ndani ya mji wa Uvira, wenyewe tunahitaji kabisa waachane na kufanya maadministration yenyewe tunaita administration parallèle. C'est-à-dire sisi wazalendo ni reserve armée ya défense, na reserve armée ya défense ni institution ya serikali. Hatuwezi tukafanya ingine serikali tofauti na serikali yetu ambayo sisi tunajua ambayo ni serikali ya Kinshasa. Na kama sisi tuko huku kumafro ni kuproteger na kufanya defense ya ile mji wa Uvira. Wazalendo wenye wanahusika na mambo ya kufanya ingine maadministration mule Si tuko tunawaambia waache kabisa, na inaweza kuwa kutokujua, inaweza kuwa kutokujua. Tuko tunawashauria waache hivyo.
Kuna hapa juzi juzi kulitokea vurugu kidogo pale kwa boda ya Burundi na Congo. Baadhi ya wazalendo wanaanza kufanya kazi ya banani wanani wa kopera pamoja na wa deklara kwamba vitu vinaingia, wao wanasema ni vya mzalendo fulani, vinapita. Sasa vinaleta ile polemiki kama jinsi ulivyosema, association ambayo iko parallels. Vitu kama hivi kwa upande wa CNPSC mnaweza kuvijere namna gani? Je, hamna watu pale ambao pia wako wanahusika na hivi ama mnafanya?
Sisi hatuwezi tukaweke watu pale. Ndio maana mimi nilisema kama hatuwezi kufanya administration yenye iko tofauti na administration ya serikali. Wazalendo wenye wako Uvira walihusika na ile mambo na waliprofite kufanya hivyo sababu kulikuwa absence ya autorité de l'État. Unajua wakati Bukavu ilikamatiwa, wakati Kamanyola ilikamatiwa, wa autorité wote provinciale walikimbia, wengi walienda Burundi, wengine bo. Kuna wengine ndio vice gouverneur alibakia pale Uvira, ni mtu wa msimamo kabisa. Kwanza tunamsifia kwa msimamo wake, ni mzalendo kabisa halisi.
Jean-Jacques Elakano
Jean-Jacques Elakano ni mzalendo, ni mzalendo kwa sababu katika matatizo yote ambayo ilipita katika mji wa Uvira tuliona yeye kabisa alikuwa anahusika moja kwa moja kwa kuleta amani.
pamoja na Kifara Kapenda Kiki.
Pamoja na jeshi la FARDC lenye lilibaki na msimamo na wazalendo ambao walibaki na msimamo. Antuka vice gouverneur Jean-Jacques Elakano alionyesha msimamo na alichangia kabisa kwa kuleta amani na kwa kurudisha autorité politico administrative katika mji wa Uvira. Ni kusema wakati Uvira na ni Kamanyola ilikamatiwa, jeshi wengi walikimbia, polisi ilikimbia, wazalendo ukajikuta wao ndio serikali ambayo ilibaki katika mji wa Uvira. Na wakati wazalendo walijikuta wao ndio serikali yenye ilibaki katika mji wa Uvira, na serikali sasa inakuja kwa kusema wafanye sasa remise et reprise, ndio ile sasa processus ambayo tuko nayo. Lakini ile ndio ilikuwa tatizo, kulikuwa hakuna serikali, wao ndio wenyewe walikuwa serikali.
Okay. Je, CNPSC hamuoni wasiwasi hapa kama FARDC itachukua command? Juu tusidanganyane, asilimia kubwa ya raia hawana confiance na FARDC. Wanataka wazalendo ndio waendelee kudhibiti haya maeneo yote. Sasa endapo mkiwapa tena FARDC wao ndio wachukue mamlaka ya kuongoza hizi maeneo, mufi kwamba adui anaweza kaingia?
Adui hataingia sababu unaona Nord Kivu au na Bukavu kulikuwa madhaifu fulani, na sijui kama ile madhaifu inaweza ikarudilie tena.
Lakini ndio wale wale ni FARDC.
Lakini ni wale wale. Lakini ile kitu ambacho naweza nikakwambie ndugu mtangazaji ni kusema nini? Unajua sisi tuko jeshi la akiba. Sisi tuko jeshi la akiba. Jeshi la akiba ni kusema mkifaransa reserve armée ya defense, ndio sisi. Na wakati sasa sisi tuko jeshi la akiba, kuna jeshi kamili. Jeshi kamili ndio FARDC.
FARDC.
Mwananchi au raia wa Kongo awe na confiance asikuwe na confiance, ndio ule ule jeshi wake, ndio ule ule askari wa kwake. Ni kusema hata kama mimi raia wa Kongo anaweza kakuwa na mimi mzalendo confiance, lakini sio kusema mimi nikamate fasi ya askari wa kawaida au askari mwenye anaitwa askari. Mimi niko mzalendo na askari anaitwa askari. Cha lazima ni kusema hivi, sio FARDC wote ambao wanakuwa wabaya. Hawa sio FARDC wote ambao wanakuwa wakimbizi au wasaliti. Ndani ya FARDC kuna wa FARDC wa patriote. Ndani ya FARDC kuna wa FARDC ambao wangali wanaweza kujitoa kutumikia nchi, sio wote. Ni kusema tukigeneralize FARDC wote, tukitia kwa ujumla FARDC wote ni wabaya, hiyo itakuwa makosa. Kuna FARDC ambao wanafanya kazi na kuna FARDC ambao wanaweza wakafanya kazi na kuna FARDC wasaliti. Hatuwezi tukatia wote kwa jumla. Hiyo itakuwa kosa kabisa. Kuna FARDC wenye wako Lubumbashi unajua kama wayapigana. Kuna FARDC wenye wako Kinshasa wayapigana. Ina maana sio kufanya generalite ya kusema FARDC wote ni wabaya, hapana. Hiyo ni itakuwa kuonea FARDC wa moja.
Ya, nafikiri maswali yenu ndo haya hapa. Haya yalikuwa ni maswali muhimu sana ambayo watu walikuwa wanauliza. Walikuwa na wasiwasi kwa kusema kwamba mkiwachia hawa jamaa hii nafasi wataharibu. Nafikiri Serge amezungumza kila kitu. Kwa wale ambao wamesikia, wameelewa. Ujumbe wako ni upi kuhusiana na haya mambo ambayo yako yanaendelea hapa tarafani Uvira na pia kipande cha Nyangezi kabla tujaingia Fizi?
Na wasa mko mnaona na macho wakati sisi tuliingia katika hii plane ya Ruzizi, Adui ainge sikujitapa,
No, inaonekana.
wala sijipige kifua. Ni kusema kama sisi tungepitisha siku mbili hatuja ingia hapa katika plaine ya Ruzizi, adui angeingia Uvira. M23 angeingia Kalemi bila problem. Sababu kulikuwa kabisa ile yenyewe tunaita promenade ya santé. Hakukuwa na blocage nafasi yoyote ile. Sisi tukakuja kumsimamisha. Kitu ambacho tulifanya, tulimsimamisha na tuna rassurer population kusema hapa kwenye sisi tunapatikana mwi plaine ya Ruzizi tunafunga kabisa. Yaani hapa tunafunga, hakuna nafasi ambayo adui anaweza kapitie. Tunasikia watapita huku milimani, wataenda njia za Urega, lakini hapa kabisa tunahakikishia raia ya kwamba hamna njia ya adui kupita hapa. Hapa kabisa tumefunga kabisa.
Ndio hilo.
Hapa ni amani kabisa.
Ndio hilo ambalo niko nawaambia kwamba Plaine ya Ruzizi ni amani.
Ni amani kabisa hapa.
Nyuma nyuma hapa tulifika mpaka nani pembeni ya Katogota. Nikamwambia ni amani imetawala.
Ni amani.
Na msemaji hapa pia anasema amani imetawala.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu wote ambao wako wapi na wapi na wapi, ndugu zenu huku waje walime, wafanye biashara.
Usikose kusubscribe channel yetu.